Jamaa alipoona mke wake wa zamani amevaa gauni amependeza, alisogea na kumsifia sana. Mwanamke alishukuru akasema, naenda kufanya kazi kwenye ule mgahawa. Jamaa akasema, ule mgahawa nimeisha ununua na sasa hivi uko chini yako. Kisha alimshika mkono mke wake wa zamani na kumpeleka hadi kwenye huo mgahawa. Baadaye mwanamke alitengeneza kahawa akampatia ili aweze kuionja. Jamaa alimuita pia dada yake na huyo mpenzi wake wa zamani na akamwambia kuwa anahitaji kumwoa. Dada yake na ex wake akajisemea kimoyomoyo, nikiolewa na huyu jamaa nitakuwa mke wa top bilionea hapa mjini. Hivyo haraka haraka akakubaliana na ombi la mshikaji. Kisha jamaa akamwambia yale anayotamani kutoka kwake. Alisema kuwa anahitaji kujua taarifa zote za ajali iliyotokea kwa mke wake wa zamani miezi 3 iliyopita, na akasema nitakupatia dola milioni 10 ukikamilisha hilo. Dada yake na mwanamke alikubali haraka haraka na kutabasamu sana baada ya kusikia hilo. Baada ya dada yake na mwanamke kuondoka, jamaa yetu akamwona mke wake wa zamani akiwa bize na kazi, hivyo akasogea na kumwambia acha nifanye mimi. Mwanamke naye alishangaa kuona hilo. Ni kwa mara ya kwanza alijisikia vizuri tokea siku ameachana. Kisha akamuuliza mshikaji, kwani uonani na mpenzi wako leo? Jamaa akajibu kwa upole, kwa nini nimtafute? Mwanamke huyu akashindwa kuelewa ni nini shida na huyu mwanaume. Hata kama mimi ni mke wake wa zamani, lakini hatakiwi kumpotezea mpenzi wake mpya. Hivyo akachukua kikombe na kutaka kuendelea kuosha yeye mwenyewe. Kisha akamwambia mshikaji, unaweza ukaenda sasa. Jamaa akasema nitakuja kukuchukua baada ya kazi. Baadaye dada yake na msichana alimtafuta mshikaji na akarekodi kila kitu kuhusu ushahidi wa ajali iliyotokea miezi 3 iliyopita. Baadaye jamaa yetu alimchukua ex wake na kumrudisha nyumbani. Lakini safari hii mwanamke alikataa jamaa asimbadilishe viatu. Jamaa aliuliza, kwa nini unakataa? Mwanamke akasema zamani tulikuwa ni mume na mke, lakini sasa hivi tumeachana. Kisha mwanamke akamuuliza jamaa, na kesho utakuja kwenye mgahawa? Baada ya kusikia hilo, mshikaji akambana ukutani. Kisha jamaa akamwambia, mgahawa huo mimi ndo nilikununulia. Alipoona jamaa anamwangalia kwa macho ya matamanio, mwanamke akasema, mimi nataka niende kuoga haraka. Kisha akamwasha mshikaji hapo hapo. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee, tuendelee ama tusiendelee? Tusiendelee. Natumai wote mmeamka salama na watakia siku njema na majukumu mema. Kila lenye heri liambatane nanyi kwenye utafutaji wenu. Leo saa 12 kamili jioni kuna movie mpya ambayo tunaiachia pale YouTube. Naomba uwe karibu ili uweze kuitazama. Ulikuwa nami Kaka Chotara, sina la ziada kwa sasa, hadi wakati mwingine, bye.